A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina bil Qasim Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ikiwa tunaendelea katika masiku hizi matukufu, siku ambaye kwamba alizaliwa al-Imamu Ridha alayhi afdalu salatu wassalam, ambaye kwamba ni tarehe 11 mwezi wa Dhulqaada tukufu. Leo tutaweza kuangalia miongoni mwa mafunzo ya al-Imamu Ridha alayhi afdalu salatu wassalam, ili tuweze kupata faida kutoka kwa Imam. Anasema Imam Ridha, man ahabba asiyan. Na hapa sisi ndio huwa tuko katika, ndugu zangu, katika sehemu ya kuwa katika mtihani yani. Anasema man ahabba asiyan, atakayependa anayemuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahuwa asin, basi yeye ambaye kwamba anampenda yule anayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni asi. Yani muhimu tu katika nyoyo yako ingie tu mapenzi ya yule ambaye kwamba anayemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani umpende tu, inamaanisha wewe na yeye mko kikundi kimoja. Kisha anaendelea anasema Imam, waman ahabba muti'an, na yule ambaye kwamba atakayempenda anayemtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani upende tu mtu muumini, kiongozi wako muumini, umpende mfano imamu, umpende Mtume sallallahu alaihi wa sallam, na upende waja wema, basi wewe utakuwa unahesabika kwamba ni mutia. Waman aana dhaliman, Allahu akbar, na yule ambaye kwamba anasema Imam, na yule ambaye kwamba atakayemsaidia dhalimu anayedhulumu, ima anayedhulumu mtu au anayedhulumu kivyovyote vile. Kwa hivyo anasema man aana dhaliman, atakayemsaidia huyu mtu ambaye kwamba anayedhulumu, fahuwa dhalimun, basi pia yeye atakuwa anahesabika ni dhalimu. Tuchukueni tahadhari sana mandugu zangu, tena sana. Na wakati huu utapata sisi tunajiweka katika mitihani aina hii ambayo kwamba haifai. Uislamu haijatengezwa kwa kupakana mafuta kwa nini, kupakana mafuta sijui kwa mgongo wa nini. La, Uislamu imetengezwa, yani Uislamu umeletwa ili ibainishe baina haki na batil. Kwa hivyo ukiwa utasaidia dhalim aina yoyote yule, basi hata wewe Muislam utakuwa umepatiwa hiyo unwani ya dhalim. Anaendelea anasema waman khadhala adilan fahuwa khadhil, na yule ambaye kwamba atawacha kumsaidia mwadilifu, yule ambaye kwamba atakosa kumsaidia mwadilifu, uone kwamba huyu mtu mbele yako ni mwadilifu, uone huyu mtu mbele yako ana sifa ya uadilifu na anastahiki kusaidiwa, wewe ukose kumsaidia na ukose kumpatia usaidizi aina wote ule, mwache ushauri yake. Anasema Imam fahuwa khadhil. Kisha anaendelea anasema Innahu, hakika, laisa baina Allahi, hakika hakuna baina Mwenyezi Mungu, wa baina ahadin, na baina ya mtu yeyote yule. Maneno makubwa sana ya Imam Ridha alayhi afdalu salatu wassalam, anasema kwamba innahu laysa baina Allahi wa baina ahadin, hakuna baina Mwenyezi Mungu na baina mtu yeyote yule, qarabatun, hakuna ukaraba, yani hakuna ukuruba baina ya Mwenyezi Mungu na mtu yeyote yule. Wala yanalu ahadun wilayat Allah, na hapokee mwenye yeyote yule wilaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yeyote yule hapati ile wilaya, hapati ile mamlaka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hamkabidhi ima zawadi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamkabidhi ima chochote kile kizuri. Anasema illa bitaa, isipokuwa kwa kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue Mwenyezi Mungu atakupatia zawadi ambayo kwamba unayofaa. Kwani anasema Imam Ridha, walaqad qala Rasulullah. Tusikizeni maneno ya Imam Ridha, anasema hakika Mtume amesema, li Bani Abdul Muttalib, kuambia Bani Abdul Muttalib, iituni biamalikum, njoni kwangu mimi na amali zenu nyinyi. Hata kama nitakapofariki mimi, kama sitakuwa duniani mimi, basi ituni biamalikum, njoni na amali zenu, la bi ansabikum, sio kwa nasaba zenu, wa ahsabikum, wala sio na daraja zenu ambazo kwamba nyinyi mnazo. Ndugu yangu Muislam, hii hadithi ni kubwa na hii hadithi iko sehemu yake katika maisha yetu ya leo. Tujiangalie sisi wenyewe tuko wapi, tujiangalie sisi wenyewe tunafanya nini, tujiangalie sisi wenyewe tunaamiliana na nani. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale wanaosikia mema na kuyafata. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.